Hilo ni hatua moja ambayo imeshaanza kufanywa kwamba tunasajili kipa mmoja katika timu moja, kipa kigeni. Kama we mwenyewe pia unaona tumeteteleka sana kwenye kimataifa, hasa national team, kupata walinda mlango ambao wako tayari kuisaidia national team. Na national team huwa inaandaliwa kwa kutegemea vilabu. Sasa vilabu vinakuwa na makipa wengi sana wa kigeni, makipa wetu wanakuwa hawapati nafasi, na hiyo hatua ya kuanza kufuta kwanza, kubaki na kipa mmoja tu wa kulipwa ni hatua moja, lakini bado haitoshi kwangu mimi ninavyodhani, bado haitoshi kwa sababu kuna nchi ziliweza kujitoa muhanga baada ya kuona tatizo kwenye timu zao za taifa wanakosa makipa ambao watawasaidia katika mashindano ya kimataifa. Zilifuta kabisa kipa mgeni kuingia katika ligi yao, na walistruggle baada ya muda kidogo mchache, lakini baadaye wakaja wakawa wanavuna makipa ambao ni wakubwa, pia walikuwa wanauzwa katika mataifa mengine, wakawa wameziba lile gepu la kutokuwa na makipa sahihi ambao wanaweza kusaidia katika timu zao za taifa. Kwa hiyo mimi nasema hiyo ni hatua moja nzuri ambayo itakuja itafuatia hatua nyingine baadaye.
Na unadhani kwa hatua za mwanzoni kabisa, unaona kabisa ligi ikiendelea kuimarika kama misimu iliyopita kutokana na hizo nafasi za magolikipa, golikipa mmoja tu, yani sio zaidi ya mmoja kwa ajili ya mashindano ya ndani ya chini yaliyo chini ya TFF?
Hiyo hatua ya kuweka golikipa mmoja tu kutoka nje katika klabu ni hatua moja, umeona? Lakini bado hiyo hatua moja, kuna hatua nyingine inahitajika ya kupiga zaidi, ya kufuta kabisa makipa wa nje kuingia katika mashindano ya TFF ili tuweze kupata, hata kama tutastruggle kidogo, lakini tuweze kupata makipa wetu ambao watatusaidia katika timu zetu za taifa. Tumeteteleka sana hapa nyuma. Kwa hiyo mimi nasema hiyo ni hatua moja, lakini bado kuna hatua nyingine itakuja baadaye ya kuondoa makipa wote wa wageni na kubakia makipa wetu wa ndani ambao watatengenezwa, na sisi pia tuweze kuwatoa makipa nje waweze kuuzika.
Na unadhani hiyo inatosha ukiangalia pia ulinganifu wa ushindani wa upande wa magolikipa hapa nchini, hali ilivyo kwa upande wa viwango vya magolikipa?
Kwa mimi naangalia kitaalamu sana.
Ndio.
Unaona, makipa wengi wanaoingizwa hapa Tanzania, level yao ni ya makipa wetu hawa wa Tanzania hapa hapa. Wapo wengi tu ambao wana level hizo.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Sasa kama wanamchukua mtu nje unakuja kujaza marundo ya watu hapa wakati